Vijana wa Chama cha Mapinduzi wanasema alipo mama na sisi tupo. Kauli hiyo imekuwa ikisadifu na kuhakikisha kweli vijana wapo nyuma ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma wamekuwa mstari wa mbele kuyasemea mazuri aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, uongozi wa UVCCM mkoa wa Dodoma kupitia katibu wa uhamasishaji na chipukizi Comrade Sela Mkisi aliitisha kikao kazi cha makatibu wa uhamasishaji na chipukizi wilaya zote za mkoa wa Dodoma na wakuu wa mafunzo ya UVCCM mkoa na katibu wa uhamasishaji na chipukizi mkoa wa Dodoma. Kikao hiki cha kazi kiliongozwa na katibu wa UVCCM mkoa wa Dodoma Comrade Maranyingi Matukuta, ambapo walijadili mambo mengi kwa ajili ya uhai wa Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya UVCCM mkoa wa Dodoma. Asante kwa kunisikiliza. Action.
Kwa majina naitwa Sela Justin Mkisi, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Leo hii tumekuwa na kikao kazi, kikao cha makatibu hamasa wa wilaya zote za mkoa wa Dodoma na wakuu wetu wa mafunzo wa mkoa wetu wa Dodoma. Lengo ilikuwa ni kukumbushana majukumu yetu. Kama tunavyofahamu, idara ya uhamasishaji ni idara nyeti na yenye uzito mkubwa sana. Uhai wa jumuiya unategemea idara yetu ya uhamasishaji. Hivyo basi ni jukumu letu sisi kama viongozi tuliopewa dhamana hii ya uhamasishaji kukutana mara kwa mara, kukumbushana majukumu yetu, mipaka yetu, ubunifu, nini tufanye ili tuweze kumsemea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko madarakani sasa hivi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi sana ambayo anayafanya katika hii nchi. Haya yote ni majukumu yetu sisi kama makatibu hamasa, kwa sababu ni ndo ma brand managers wa mikoa yetu, ya wilaya zetu, ya kwenye makata tunapotoka. Kwa hiyo kikao hiki ni kikao kazi cha kukumbushana majukumu yetu. Lakini pia kama tunavyotambua tupo kwenye mwaka wa chipukizi, tuna uchaguzi wa chipukizi Tanzania nzima. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama makatibu hamasa kuandaa chipukizi wetu ambao ndo tunajua kwamba ni vijana wetu wa taifa baadaye, lakini ni viongozi wetu wa taifa wa baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama viongozi wao kuweza kuwaandaa sasa hivi ili tupate chipukizi bora, tuwatengeneze kuanzia kwenye uzalendo, wajue utaifa, waweke utaifa mbele, lakini tuwape maadili mema. Kama tunavyofahamu sasa hivi jamii yetu kidogo imekumbwa na dhoruba ya maadili. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama vijana kuwaongoza wadogo zetu ambao wako chini ili waweze kukua katika maadili na waweze kuwa baba na wamama wazuri hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Musa Saluni, katibu hamasa wilaya ya Chemba. Nashukuru sana leo tumekuwa na kikao cha makatibu hamasa mkoa mzima wa Dodoma wilaya 7, lakini lengo tu ni kuona kwamba jumuiya yetu ya idara ya vijana iko vipi, na tumekubaliana kwamba lazima tuende tukahakikishe jumuiya ya vijana inakuwa mstari wa kwanza. Lakini pia tumeona namna ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi namna inavyotekelezwa na Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge wetu. Kwa kweli kama umoja wa vijana tumewapongeza sana viongozi wetu, wanafanya kazi nzuri na sisi tumekubali kwenda kutumika. Asante.
Kwa majina naitwa Nasra Salum Sef, ni katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Dodoma mjini. Siku ya leo Alhamisi tumekutana kikao cha makatibu wa hamasa wa wilaya zote, ambazo kikao hicho kimeongozwa na katibu wetu wa vijana wa mkoa ndugu Maranyingi Matukuta pamoja na katibu wa hamasa wa mkoa ndugu Sela Mkisi. Pamoja na mambo mengine tumejadili mwenendo wa nchi yetu, hususan ukiangalia sasa hivi anayoyafanya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mambo anayoyafanya. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kupitia kwa sisi makatibu hamasa, tutashuka chini na kwenda kuyaeleza kwa wananchi mambo anayofanya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, lakini pia tulijadili kuhusu mmomonyoko wa maadili ambao kama taifa sasa hivi wapo katika vita vikali kwa ajili ya kupinga. Na sisi kama makatibu hamasa, kuna idara yetu ya uhamasishaji, kuna kitu kinaitwa chipukizi, ni watoto. Kwa hiyo sisi tunashuka chini kwenye ngazi ya wazazi huko chini, mashuleni na sehemu mbalimbali ambapo watoto wanapatikana kwa ajili ya kukemea vikali mmomonyoko wa maadili. Sambamba na hayo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma upo imara, na sisi makatibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya zote 7 za mkoa wa Dodoma tuko imara.
Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa majina naitwa John Michael Mgui, ni katibu wa hamasa ya chipukizi wa wilaya ya Kongwa. Leo tumekutana kama mahamasa wote wa wilaya ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na katibu wetu wa hamasa mkoa, kikao kiongozwa na katibu wa mkoa wa Umoja wa Vijana. Lengo kubwa ni kukumbushana wajibu wetu kama makatibu wa hamasa na nafasi zetu ni zipi ndani ya wilaya zetu ili kuweza kufanya kazi ambayo tumeitiwa ndani ya chama. Lakini mambo makubwa tuzungumza, mojawapo ni kuweza kuitumia hamasa ndani ya wilaya yetu kuweza kuyasemea mazuri yale ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambao anaitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile kuambiana, hamasa sio kuvaa nusu tupu, hamasa sio kucheza nje ya maadili, bali hamasa itumike kuweza kusaidiana kuelimisha jamii yetu katika maadili na misingi yake. Pia tuweze kutumika kama hamasa kuweza kuisaidia jamii katika chipukizi wetu, kuwafunza na kuwaendeleza na kuwakumbusha wajibu wao kwa taifa na kuwa wazalendo kwa ajili ya taifa lao, na pia watumike kuweza kuwasaidia na kuelimisha wazazi wao ama walezi wao kuweza kuzitambua kazi nzuri zinazofanya Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani nzuri inayotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Bahati Matalo, ni katibu hamasa na chipukizi wilaya Kondoa na ni mkuu wa itifaki na mafunzo mkoa. Leo hii tumekutana mahamasa wote wa wilaya zote kwa ajili ya mpango kazi. Kubwa zaidi lililotuleta ni sasa kupaza sauti kwa kazi anazozifanya mama. Ukiangalia sasa hivi mambo mengi sana anayafanya Mama Samia. Inatakiwa vijana tupaze sauti na watu waelewe kwamba mama kweli kazi zinafanyika. Na pili ni kuongelea kuhusu mmomonyoko wa maadili. Maana sisi hamasa tunakutana, tunazunguka sehemu nyingi sana ili kuongea haya wakaelewa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais aliwahi kusema huu utaratibu, hii sio desturi yetu na si utaratibu wa Mwafrika kwa huu mmomonyoko wa maadili uliopo sasa hivi. Hivyo vijana tumekutana ili kuongeza nguvu mambo anayoyasema mama, ili vijana huko mashuleni tunakokwenda waelewe tunatakiwa kwenda kwenye misingi ipi ili kuwapata viongozi shupavu na wanaojielewa kwa baadaye. Kwa sasa hivi imeona kuna wimbi ambalo limetupitia ambalo sio zuri, ambao baadaye tutawakuta vijana ambao hatutapata vijana waadilifu na nini. Kwa kikao hiki tulichokipata leo, kwa sababu tunajumulisha mkoa mzima, naamini vijana tukiondoka na haya tulionayo hapa, tunaenda kufanya kazi kweli kweli, na itajulikana kweli mama amesema na vijana wametekeleza. Tuko tayari kupambana kumuokoa mtoto kutoka aliko na anakoelekea, na tutamlinda kwa nguvu zetu zote kama vijana wa Chama cha Mapinduzi.